Diadoza kata. Yonoka patia makula manda. I worship you, mighty God. I give you glory. I give you honor. Zolepa tikateka pakati kapakata. Yoseka diakala badoma. Losati makula. We raise up principality power. Rulers of darkness, spiritual wickedness. Lord God Almighty, I decree and I declare, even as they gather not to you, I declare them fallen. None will stand. In the name of Jesus, I charge every down over you destiny. In the mighty name of Jesus, we give you honor. I bless your holy name, Holy Spirit. Blessed Jehovah, Lord, I pray. Let's come with power to transform. With the sick set us free. To change destinies of men. I worship you and I give you glory. You are faithful, you are mighty. You alone is our God. We trust in you, Lord. Our trust is in you, Lord. We give you glory. Receive all the praises. Receive all the honor. For you are glorious. For you are mighty in strength. Thank you, mighty God. Jesus, Jesus, Jesus. You are highly
Jesus, Jesus, you are highly, you are lifted up. Jesus, Jesus, you are lifted up. Jesus, Jesus, oh, you are lifted up. Jesus, Jesus, you are lifted up. Jesus, Jesus.
Pigia Bwana makofi ya ushindi. Nasema makofi ya ushindi kwa maana wewe ni zaidi ya mshindi. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh, thank you, Lord Jesus. Glory to God. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani ambaye amefika. We appreciate na big way. Wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Sema amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja kwa baraka za Bwana. Asante sana kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi, ni wa kimataifa, wanaenda mbali. Amen. Na kesho tunamalizia Morning Glory kwa hii wiki kwa ushindi, usikose. Na Bwana atakutenda wema. Amen. Kila mara ukija kuna mambo hutendeka kwa maisha yako. Huu unaenda upeo mwingine, na sina shaka pia leo Bwana atakutenda wema. We take our confession before we sit. One to go. So let me give as I purpose in my heart. And God is able abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Asante. We may have our seats. Straight to the book of Judges chapter 3 verse 1. Judges chapter 3 verse 1. Tukifika pale tuanze kusoma. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu. Ehe, tumefika Judges 1 to go verse 1. Kwa sauti.
These are the nations which the Lord left, that he might desire.
Ehe, verse 2, verse 3, verse 3. Ama tusome tu zote.
Namely five lords of Israel, all the Canaanites and the Sidon and the Hivites dwelt in the mount of Lebanon and Lebanon, from Mount of Baal Hermon to the entrance of Hamath. Next. Some sisi wote. And they were left.
And they left that he might testify by them, then obey the commandment of the Lord, which he has commanded their father Moses.
Exodus chapter 23, verse 25. Chapter 23, verse 25. You shall serve the Lord your God with all, and he shall bless
5.
thy bread and thy water, and I will take away the sickness away from the midst of thee. There shall none cast their young, nor be barren in thy land. The number of your eyes shall be fulfilled. I will send fear before thee, and they fear before thee, and they will destroy all the people. Sorry. I will send my fear before you and will destroy all the people to whom thou shalt come, and I will make all thine enemies turn back their back unto thee. Exodus chapter 23, verse 28. I will send on it before thee, they which shall drive them Hivites, Canaanites, Hittites before you, and I will drive them out before you. I will not drive them out before you in 1 year. That was my verse, verse 29. I will not drive them in 1 year, lest the land be desolate and the beasts of the field multiply against you. Little by little, I will drive them out from before you until thou be increased and inherit the land. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. The weapon of our warfare, ama silaha zetu za vita. Hiyo ndio ilikuwa ama ndicho mada yetu, na nataka nikakwambia hizi vita tunapigana, it is like a fuel to accelerate us to our destiny, kwamba kama utaenda kiwango kingine ni vita utashinda. Kama utaenda bila vita ni sawa, but mara nyingi kwa ulimwengu wa roho utainuliwa viwango na viwango na vita. Vita za kiroho lazima wewe kama muumini, sikia anasema lazima wewe kama muumini you know to wage warfare, sababu kama utatambua na utajua utaonewa, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa majeshi. Majeshi kazi yao si kuimba kwaya.
P
Nasema majeshi, ukisikia Mungu wa majeshi unaelewa ni vita. Nikisema kuimba kwaya usielewe ni kama hii kwaya hapa. Hata kwaya, kuimba kwaya ni vita.
O N.
Kuna nyimbo za vita. Amen. Nimetumia hivyo nikimaanisha ukisikia majeshi ni ujue ni vita. Si ni kweli? Na kwa hiyo maandiko yanasema haya ndiyo mataifa ambayo Mungu alibakisha. Haya ndiyo mataifa Mungu aliyehifadhi ili Israeli wafundishike vita, ama wafundishe Waisraeli wale ambao walikuwa hawajui vita kupigana vita. Kwa nini amewabakisha wafundishe wale ambao hawakujua vita kupigana vita? Sababu Mungu ni wa majeshi na anatarajia wote ambao anaenda nao wajue vita, wajue kupigana, sababu ufalme unachukuliwa kwa nguvu na wenye nguvu wanautwaa. Sema amen. Na sasa inawaelezea, inasema Mungu aliwahifadhi, aliwaacha kimakusudi. Sasa aliwaacha si kwa sababu angeweza kuwamaliza, si kwa sababu wakati Joshua alikuwa Mungu angemalizana na wao kabisa. Kuna mambo mengine huwa naombea yaishe kabisa, lakini Mungu anasema hapana, hii nitaihifadhi ili ifundishe mtoto wako vita. Anasema bado hii nitaiacha. Ndio wakati na kusukuma, unaomba zaidi, unaenda viwango vingine. Mungu unayeombea na inafaa ishe dakika moja, lakini Mungu anasema hii naweza nikaimaliza na mwaka mmoja. Maandiko inasema verse 20, 29, Mungu aliwaambia hawa mataifa sitawatoa kwa mwaka mmoja, lakini nikiyaondoa mara moja. Mungu anaangalia kitu inaitwa sustainability. Akiondoa mara moja, kuna mambo mengine yatainuka ambayo hayaonekani. Wanyama wataongezeka. Nikiondoa haya mataifa kwa mwaka mmoja, hamutakuwa na capacity ya kulinda ile nchi. Wanyama watawashinda na watawararua. Kwa hivyo nitawahifadhi hawa watu, wanakaa maadui zenu, lakini wanawapigania vita dhidi wa wanyama wenye hamuoni. Wanasababisha wanyama wasikuje wa kuwamaliza. Lakini wakati mtaongezeka, muwe na uwezo. Kwa hivyo tunaambiwa Mungu amewahifadhi kwa sababu mbili. Number one, for our own security, for the security of those people, ili wanyama wasije wakaongezeka na wakashinda. Number two, amewahifadhi ili wawafundishe vita wale ambao hawajui vita. Na kwa hivyo kuna mambo mengine yanakuwa, kila jambo Bwana ameweka pale kwa kusudi, lakini nimekuja kuambia pigana na yale ambayo ni ya kwako mpaka ushinde yote. Yale ambayo ni ya kumalizana nayo mara moja, malizana nayo, ibaki ile ambayo ni Mungu ataibakisha, si wewe. Ile ambayo umepigana nayo, hata kama inakataa, pigana kabisa mpaka uishinde. Na maandiko yanatuonyesha mahali ambapo ushindi unaanzia. In Exodus chapter 23 verse 25 inasema you shall serve the Lord your God. Hapo ndio ushindi unaanzia. Anasema utamtumikia Bwana Mungu wako, na wakati umemtumikia atabariki mkate wako na maji yako, na anasema ataondoa magonjwa. Tayari baada ya hiyo ameanza, inakuonyesha silaha nyingine ya vita, kwamba kuna magonjwa utayaombea yapone kwa sababu hayatakuja kwako, by the reason of serving the Lord your God. Kwamba wakati umemtumikia Bwana atabariki mkate wako, atabariki chakula chako, atabariki maji yako, na ataondoa magonjwa, atayaondoa, hayatakuja. Na anasema next verse kwamba baada ya kuondoa magonjwa anasema no one shall suffer miscarriage. Hakuna mmoja ataathiri, hakuna mmoja atakuwa tasa. Na anasema the number of your days, none will die premature. Kwa hivyo wakati unamtumikia Bwana, these are the promises you hold. Unamwambia Bwana, biashara yangu lazima izalishe. Bwana, I have to be productive. My God, according to your word, I must fulfill my days. I cannot die premature. Unatangaza hakuna kitu cha kwako kitakuwa kitazama poza. Hakuna kimoja, hakuna mmoja ambaye anafaa kufa kabla za wakati wako. Those are one of the promises of God. You stand on it. Verse, next verse. Hiyo ni vita. Ni vita. Hiyo ndio mnakuonyesha wakati naongea silaha za vita. Inasema I will send fear. Mungu anasema nitatuma woga, nitatuma utisho mbele ya maadui zako, nitawatumia kuchanganyikiwa wale ambao wanakuinukia. Naomba kwamba kulingana na Bwana, wale ambao hukusanyika kukupangia uovu, Bwana akawatumie kuchanganyikiwa, Bwana akawatumie utisho, kwamba maandiko inasema wewe utawaonyesha mgongo, wao ndio watakimbia mbele zako, wao ndio watakuondokea. Wale ambao kila mara wanakupangia uovu, natangaza kwa haya madhabahu, wewe utawakimbia, wao ndio watakukimbia. Hata kama watakuwa na uwezo jinsi gani, natangaza wewe ndio utawakimbiza, hautawaonyesha mgongo. Maandiko nasema silaha za Mungu, helmet of salvation, bracelets of righteousness, the belt of the truth, the shield of faith, the sword of the spirit, which is the word of God. Hizo zote hakuna moja nimekuonyesha nikashika mgongo. Nashika hapa hivi hivi hivi. Inakuonyesha uwezi ukaonyesha adui mgongo. Hata kama wako wengi jinsi gani, underline that word. Hata kama wako 1,000, the least shall chase 1,000. Hao wako sioni kama wamefika 1,000 ukihesabu. Kwa hivyo Mungu akikupima anaona bado sana unawaweza. Kile unahitaji ni ufunuo.
Si ufunuo wa kuangalia wanatoshanaje. Ibrahimu peke yake alimaliza wafalme wanne wenye nguvu akiwa si mfalme. Ukisikia wafalme wanne, chukua. Unajua Afrika ni kama hatuna wafalme, tuko na presidents. Ni mataifa manne yenye uwezo. Bila, lakini ni alikuwa na Mungu na ufunuo. Na wewe ukiwa na Mungu, Mungu amekwambia tayari wewe peke yako unatosha kuondosha jeshi 1000. Hao maadui wote wakikusanyika, wahesabu kama hawajafika 1000, waambie najua mwisho wenu ni upi. Ni kwamba imeandikwa will take a thousand I alone, na watangazie utisho wa Bwana. Bwana akawatumia utisho, Bwana akawatumia kuchanganyikiwa, na wakimbie mbele zako sawasawa na neno lake. Lakini hiyo inatendeka, you stand on that verse. Wakati umetimiza verse 25, you shall serve the Lord your God, wakati umemtumikia Bwana. Kwa hivyo wakati unamtumikia Mungu, jua you are activating something. Jua ni kwamba ni silaha yako ya ushindi wako. Verse 28. Verse 28 nasema, aha. Anasema atatuma utisho kwao, utisho kwao mataifa hayo yote. Verse 29. Verse 29. Nasema sitaondoa kwa siku moja, ili nchi isije ikawa ukiwa na wanyama wakaja. Acha nikuonyeshe jambo wapendwa. Mara nyingi huwa tunataka mambo tuombe ifanyike mara moja. Si kwamba Mungu hasikii, si kwamba Mungu hajui, si kwamba Bwana hana uwezo, lakini Mungu anaona yale ambao hatuna uwezo wa kuyaona. Mungu anaangalia our capacity. Wakati mwingine tunaomba mambo mengi makubwa. Na acha nikwambie jambo moja. Acha nikwambie na mimi chenye imetendeka last year sana sana. Nilimuomba Bwana kwa bidii na nikafanya outreach sana sababu hii kanisa ijae mara moja. Lakini Mungu ndiye ameanza kunifunulia kile kilifanyika. Hapa watu mara nyingi walikuwa wanakuja wengi tu, wageni wengi every Sunday na wanajaa, lakini we lack the capacity to sustain them. Ndio maana haikuenda vile nilifikiria ile haraka. Nini tulikosa? Si tu, ni capacity all of us, si ya mtu mmoja. Personal I have it, but my leaders, all of us, do they have? Ama watakuwa tu kama watafanya ile casual, basi tutachukua hatua nyingi sana kufika mahali tunaenda. Lakini kama all of us we can upgrade, tuwe na uwezo, iwe si watu wawili watatu, then hiyo inafanyika kwa siku in less than a year. Lakini bora watu ni hawana uwezo, Mungu anaangalia anasema hii sitafanya mara moja, I will do it bit by bit. Kwa sababu akifanya mara moja, kwa sababu turudi hapa sasa, kwa sababu akiwamaliza hao maadui kwa mara moja, nchi itakuwa ukiwa, wanyama watasikia the silence na wataanza kuwavamia watu. Kuna mambo mengine unaombea kwa bidii, lakini unaona Mungu ni kama amefanya kidogo. Si kwamba amepungukiwa, ameangalia the capacity you have, na anaona akifanya mara moja itakuathiri kwa jinsi ambayo huoni, na kwa hivyo anaifanya polepole. So what do you need as you pray, as you wait, as you engage God? Ukijifundisha maombi ya kufunga na kuomba kuhusu ya mambo fulani, wakati unafanya sowing a seed kwa sababu ya mambo fulani, you are building that capacity. Na ile wengine ambao hawana uwezo wa kupokea, Mungu ataanza kupokeza. Wengine tunang'ang'ana sana finances, namwambia Bwana, lakini Mungu anaangalia capacity, anaona nikikubariki na hizi fedha, kiburi bado level yako ya kiburi haijaisha, anangojea ujenge capacity. Wengine Bwana anaangalia kubariki na hii kazi, utasema niko kazi, sikuji kwa nini? Kwa hivyo anakuweka tu ile ambayo ni ya kiwango yako mpaka ujenge uwezo. Maandiko yanasema yule ambaye ni mrithi, hata kama vitu vyote ni vyake, bado angali mtoto, anakaa anafananishwa na mtumwa. Kwa hivyo kile Mungu anatuita Ni kusema mradi hajajenga uwezo, the capacity, hajakomaa. Kuna mambo ambayo hafai kung'ang'ana, atang'ang'ana. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika ufalme wa mbingu. Lakini hao mpendwa, acha nikwambie, how people build capacity ni mahali pa maombi, number 1. Number 2 ni kumtumikia Bwana. Number 3 ni kufanyisha zoezi all the principles ile umefundishwa. When you sow a seed, kabla hujasukumwa na mtu waambiwe panda, umepanda from your willing heart, huwa inafanya maajabu kwa maisha yako, huwa inafungua milango mikubwa, sababu something has triggered. Nakumbuka Abraham wakati aliona alisema let me do something. Hajaambiwa toa fungu la kumi, hajaambiwa hawa ni watu wa Mungu, tayarisha. Alisema natayarisha. Gideon the same, akasema wait, I prepare for an offering nikuletee. Na maandiko inasema hao wote baada ya kufanya pale, Mungu alikuwa anafanya kitu. Why? It is called provoking. They will provoke the heavens. Walikuwa wanachochea mbingu ifanye kile ambacho kinahitajika kufanyika. Kwa hivyo Gideon alipochochea, alipewa uwezo wa kushinda kwa haraka na kuingia kwa utawala, kuingia maeneo kwa hatima yake ya kuongoza kama judge in Israel. Wakati Abraham alichochea kwa kutoa dhabihu, aliambiwa majira ya njaa mwakani kama huu Sarai itakuwa na mtoto. Why? Amechochea mbingu, ameonyesha amepea them ground to do something. Kwa hivyo baada ya kuomba na kungojea, practice the principles, sowing and giving. Sababu hiyo ni ufunguo wako wa kuinuliwa kwako. Sema amen. Kwa hivyo mpendwa, I wish ningefundisha, sijui, lakini nataka kila mmoja wetu hapa, the least must be a giant killer. The least lazima ukuwe mahali utawekwa, hata kama ni jehanamu, utasurvive. Hata kama ni nani atakuja kutoka wapi, hautakuwa na wasiwasi, sababu vile umefundishwa vita. Sasa nikuonyeshe jambo na nimalize. Wale ambao ni wanajeshi, naamini, sijui, lakini naamini, nafikiri hata hutaamini, akitembea tule tuvitu tunamkopesha watu, yeye haogopi sana. Mahali wengine wanasema siwezi pita hapa, kuna wakora, na ni wale wakora wadogo wadogo. Yeye akipita pale atishiki. Wakati anapigana ama anapita huko haogopi. Hizo vita si vita zake hizo. For your information, hawapigani na watu wakuu, wanapigana na maadui. Kwa hivyo in case by bad luck wamtembelee, wakutane nao, anajua jinsi ya kufanya, hata kama ni wengi jinsi gani, to overpower them all, sababu amefundishwa jinsi hivyo, yeye hafai kutishika. Na wewe ndio naomba Bwana atakuequip kiasi hicho, Bwana atakutayarisha jinsi kwamba hauta mahali popote, hata kama ni nani. Kama mimi niko hapa, sijali na siogopi, hata kama ni mchawi wa level gani atakuja, hata kama atakuwa neighbor. Akikuja, hata kama atakusanyika wangapi, that is the level I know their hit results. Na wewe unafaa uinu viwango Bwana ujenge capacity to that level, ujue kupigana ili uweze kupigana wewe na upiganie jamii yako na wapendo wako, sawa sawa. Nehemia chapter 4 verse 14. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nitakutumikia kwa bidii na utabariki mkate wangu na maji yangu, na vita zote nitazishinda. Sema hakuna mmoja itanishinda. Sema wakikusanyika kwa sababu yangu kinyume na maisha yangu, wakatawanyike kwa njia zako, sawasawa neno la Bwana. Sema napokea ushindi asubuhi ya leo, na mimi nitaitwa mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kipendo, chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Sadaka ya ushindi baada ya maombi, you stamp. Kama wafuatilia online, lipa na M-Pesa ni 70, account to A Nyali West. Pia kuna special seed, you can sow a seed of faith na uone yale Mungu atakufanyia. Hiyo namba ya Special seed in Jesus name. Kama umetayarisha, inua sadaka yako. Kama sadaka yako iko tayari, unaweza ukainua. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki wapendwa wao na watende wema. Pasiwe ambaye atakuwa mdhaifu, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Nimekuomba kafungue maisha ya kila mmoja, na kila mmoja akawa na ushuhuda ya matendo makuu ya Bwana. Na kushukuru kwa maana umetenda. Siku ya leo ikaleta baraka kuu kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Unaweza ukamtolea Bwana na Bwana akubariki.